Katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanafuraha katika ibada ya leo? Basi natumaini sote tunafurahi na Mungu ni mwema, imempendeza kutukusanya siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu mtumishi wa Mungu amekwisha kuomba, na nipende kuwatia moyo wale ambao wameweza kupiga hatua. Tupate kwanza mtu atakayetusomea. Nipende kuwatia moyo wale ambao wamepiga hatua na kufanya maamuzi kwa ajili ya kujiunga na imani. Tuliweza kujifunza kwa wale ambao wamefuatilia mahubiri tangu tumeanza, natumaini kuna jambo ambalo wameweza kubarikia pia, ya kwamba imani si kwamba tunapozungumzia imani tunazungumzia jengo fulani. Hapana. Tunapozungumzia imani tunazungumzia kile ambacho Kristo anakizungumza na kupitia watu wake wanapokiamini wanakuwa katika imani hiyo. Kwa hiyo niwatie moyo na niendelee kufariji ya kwamba msiwe na wasiwasi, mupo katika kanisa la Mungu kama mtumishi alivyoweza kutufundisha. Tunapozungumzia kanisa tuzungumzie majengo. Najua leo kuna watu ukisema tu kanisa wanaangalia ile nyumba pale, sema ile ndilo kanisa. Kwa hiyo hata kama mule ndani wataona kuna mambo ambayo hayaendani na neno la Mungu, watang'ang'ania tu kwa sababu waliambiwa hilo ndio nini?
Kanisa.
Kanisa. Lakini ukijua kanisa ni wewe, kanisa ni mimi, tunapounganika pamoja kama hivi tunafanyika kuwa kanisa. Sasa kitakacho kufanya ni kuangalia, je, mimi na hawa ndugu zangu kile tunachojifunza kiko sawa na neno la Mungu? Na pale unapotambua hakiko sawa na neno la Mungu, waeleze kwamba 1, 2, 3 hakiko sawa. Unapoona wanapuuza na wanazidi kukataa na kuonesha kutokujali, unatambua ya kwamba hapa si kanisa la nani?
La Mungu.
Usiangalie. Unajua kuna watu wanaangalia nimetoa hela zangu nyingi kujenga. Na watu makanisa tangu yameanzishwa mpaka yamewekwa vigae, akipiga hesabu kuna kama milioni 5 ziko pale. Kwa hiyo naona hapana, mimi hili kanisa nimehangaika mno, siwezi kutoka. Hapana, pale unapoona mafundisho yamekwenda kinyume, unaweza kujiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, ningependa nisome kitabu kimoja hapa kwa ajili ya kukazia tu uelewa wetu. Kitabu kinaitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Nataka tusome pamoja watu wa Mungu ili tuweze kuelewa zaidi, kazie kidogo kuhusiana na kanisa, alafu tuweze kujifunza. Kitabu kinaitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, lakini pia kinaitwa Lulu za Uzima. Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, ndasoma ukurasa wa 226, lakini sura kwa wale wanaoandika waweze kupata sura. Ni sura ya 23. Sura ya 23 ukurasa wa 226. Ukurasa wa 226. Lakini Kiingereza ni ukurasa wa 299. Kwa wale wenye vitabu vya Kiingereza ni ukurasa wa 299, wenye vitabu vya Kiswahili ukurasa wa 226. Anasema hivi: kanisa ni la pekee sana machoni pa Mungu. Kanisa ni la pekee sana machoni pa nani?
Pa Mungu.
Pa Mungu. Anasema analithamini sio kwa manufaa yake ya nje, bali kwa ajili ya heshima ya kweli kwa Mungu ambayo hulitofautisha kutoka kwa ulimwengu. Kwa hiyo kumbe hili kanisa ni watu ambao Mungu anawathamini kwa heshima ya pekee, na chanzo kinachofanya Mungu awathamini ni kwa sababu wanajitenga kutoka katika mambo ya ulimwengu. Kwa hiyo kama wewe unajiita ni kanisa la Mungu, lakini bado mawazo yako, akili zako, maisha yako unayafanya sana kuwa katika ulimwengu, hautakuwa na sifa ya kuwa kanisa la Mungu. Mimi nazungumza na mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtu mmoja ndiye atakayeokolewa. Hatuokolewi kama kundi. Tunaokolewa kama mtu mmoja. Sasa tukikutana kule ndio utamuona Bwana Manase. Sasa, Manase na wewe ulifika. Lakini ni mimi kama mimi.
Mimi.
Kwa lazima tuambiane sisi kama sisi. Kama mshiriki miongoni mwa kanisa la Mungu, utakuwa akili zako na mawazo yako, maisha yako unatafakari sana mambo ya ulimwengu. Mungu anasema ya kwamba hauwezi kuheshimiwa na yeye. Anasema Hulipima kulingana na kukua kwa washiriki wake katika ujuzi wa Kristo. Na hili kanisa ambalo la Mungu, Mungu halipimi kulingana na jengo zuri, hapana. Analipima kulingana na washiriki wanavyokuwa katika tabia ya Kristo. Mungu anatamani tukue, tusiwe watoto wadogo. Tutajifunza somo ambalo litakuwa mbele yetu. Mungu anatamani mimi na wewe tunapomwamini Kristo wote tunafanyika kuwa watoto wadogo.
Wa Mungu.
Sasa tunatakiwa tuendelee kukua, tusibaki vile ambavyo tulivyo. Kuna watu ambao wamekubali kujitoa, atakapobatizwa tu leo hivi, yani kwa Mungu anaonekana ni mtoto mdogo.
mdogo,
Kwa hiyo anatakiwa aanze kukua. Kwa hiyo ndicho Kristo anazungumza, anasema hivi: hulipima kulingana na kukua kwa washiriki wake kwa ujuzi wa Kristo, kulingana na maendeleo yao katika uzoefu wa kiroho. Kwa hiyo Mungu analipima kanisa akiangalia, si kwamba watu wanavyozidi kuwa wengi. Najua leo kanisa watu wanataka mjazane humu sasa mpaka mseme muongeze mjenge na kule. Mungu apimi hivyo. Mungu anapima, je, wale watu walioamini wanazidi kukua katika ujuzi wa kiroho? Tangu mimi nimeamini mpaka leo nina maendeleo yoyote? Ninapotazamwa nimepiga hatua? Hicho ndicho Mungu anachoangalia na anapima. Sikiliza. Anasema hivi, kusanyiko linaweza kuwa maskini sana duniani. Si hata sisi ni maskini hapa? Tunakaa kwenye mabanzi kiasi kwamba mtu ambaye amezoea makanisa yenye vioo na vigae akija humu anaweza akaona nyinyi kama mmepungukiwa na akili. Lakini Kristo anavyotazama si kama wao. Anasema kusanyiko linaweza kuwa maskini sana duniani, linaweza lisiwe na mvuto wowote wa kuonekana kwa nje. Kwani hapa kuna mvuto wowote? Si mtu hawezi kuvutia. Unajua kuna makanisa yanajengwa kiasi kwamba wewe unavutiwa tu kwenda kuabudu, si kwamba umemwamini Kristo. Anasema, nikitaka kusali mimi nitakuwa naenda mle. Yaani jinsi kanisa lilivyopambika unatamani kuwa muumini wa mule, si kwa sababu umemwamini Kristo. Tofauti na vile Mungu anavyotazama. Anasema kusanyiko linaweza kuwa maskini sana duniani, linaweza lisiwe na mvuto wowote wa kuonekana kwa nje, lakini ikiwa washiriki wanashika kanuni za tabia ya Kristo, watakuwa na furaha yake mioyoni mwao. Malaika wataungana nao katika ibada yao. Sifa na shukrani kutoka kwenye mioyo yenye shukrani itapanda juu kwa Mungu kama dhabihu tamu. Kwa hiyo kile ambacho Kristo anatamani leo kwa kanisa lake na kwa wale waliokubali kujitoa kuungana na kanisa la Mungu ni waweze kukua katika tabia za kiroho. Na licha ya kwamba wanakuwa na udhaifu katika maisha, asilimia kubwa wanaoamini injili ya kweli ni maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matajiri ni wachache sana, kwa sababu akili zao na mawazo yao yamefocus katika ulimwengu. Lakini Mungu anatamani wale walio masikini ambao watatambua thamani ya wokovu. Kwa hiyo kanisa la Mungu, unaweza ukatazama watu ukaona kana kwamba hawana elimu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona watu ni masikini, unaweza ukaona watu hawafai, unaweza ukaona watu ni wachache, kafikia hatua ukakata tamaa ukasema hapana, hao watu. Lakini nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba ndivyo Mungu anahitaji watu wawe. Some kitabu cha mwisho kwa ajili ya kutiana moyo. Kitabu hiki kinaitwa Pendo Lisilo Kifani. Nitasoma sura ya 5. Pendo Lisilo Kifani, nitasoma sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza. Anasema hivi: Mungu siku zote ana watu wake. Kanisa ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu siku zote ana watu wake.
Wake.
Anasema hata wanapozidiwa idadi kwa mbali na wale wanaomuasi. Mungu ana watu Yani hata kama wale wanaomuasi watakuwa ni wengi kuliko watu wa Mungu, lakini Mungu atakuwa na watu Yani hakuna kizazi ambacho Mungu atakosa watu wa kuokolewa, hakipo.
wake. wake.
Na si watakaookolewa ni wengi, hapana. Sikiliza, anasema Mungu siku zote ana watu wake hata wanapozidiwa idadi kwa mbali na wale wanaomuasi. Kwa mfano, watu wanane peke yake, Nuhu na familia yake, waliingia ndani ya safina ambayo Mungu aliwaingiza Nuhu kuijenga kama kimbilio kutoka katika gharika. Henoka alitembea na Mungu katika kipindi ambacho sehemu kubwa ya watu walikuwa waovu. Mungu alimuita Ibrahimu kuacha nchi yake ya asili na kwenda Kanaani. Kwa hiyo tunajaribu kukumbushwa kwamba kila kizazi tangu Nuhu, Mungu aliokoa watu wangapi?
Wanane.
8. Nuhu na familia yake, watu zaidi ya takriban bilioni 9 huko 90 sijui huko, Lakini wanaokolewa watu wangapi?
Nane.
8. Ni kwa sababu gani? Walikubali kutii na kuishi sawasawa na maagizo ya Mungu, si kwa sababu walipendelewa tu kwamba sasa nyinyi ingieni. Hapana. Nuhu alikuwa mtii, na si kwamba Nuhu kwa sababu alikuwa mtii sasa na familia yake Mungu akasema na nyinyi tu ingienimo. Hapana, na wao walijifunza utii. Kwa hiyo kanisa la Mungu kama mtumishi alivyozungumza linaanza na watu wawili na kuendelea.
Lea.
Kwa hiyo kama wewe na familia yako mtakubali kuishi sawasawa na kanuni za mbingu, haijalishi mko wawili, wewe na mume na mke, haijalishi mko watatu, wewe na familia, mkikubali kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anawatazama katika ulimwengu kana kwamba mmo peke yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kitu cha msingi, ibada ianzie nyumbani. Tunapokusanyika hapa ni kuja kukumbushana tu vile ambavyo Mungu anataka tuwe. Kwa hiyo wewe usikate tamaa na kujiona kuwa ni mnyonge ukihisi kana kwamba huna sifa ya kuwa kanisa la Mungu. Sifa ya kuwa kanisa la Mungu, ishi sawasawa na kile ambacho Mungu anaagiza. Sifa ya kuwa kanisa la Mungu, mtumishi wa Mungu ametuambia amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ya Yesu.
Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo nilitamani niweze kuongezea na kuwatia moyo ndugu zetu katika imani ambao wameweza kuamini, lakini zaidi ya yote wale ambao tumezidi kuwa katika imani kwa muda mrefu, maana kadri mafundisho ya uongo yanavyozidi kushamiri. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza Timotheo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Wacha nizungumze kidogo tu nisije nikashindwa kusema kile ambacho nimekusudia. Najitahidi niishie tu hapa. Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa kwanza.
Anasema
Barikiwa mtu wa Mungu.
Timotheo wa kwanza 4:1 anasema
Nataka tufike, maana leo tupo katika shule ya Mungu atuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni vizuri kila mtu akiwa anafunua Biblia anafika tunasoma pamoja. Hiyo itakuwa inapendeza na wote tutakuwa na uelewa mzuri.
Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Barikiwa. Ndio. Asante. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Tena wanajitenga na imani si kwa sababu wametoka kwenye jengo fulani, hapana. Watajitenga na imani kwa kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini?
Ya mashetani.
Ya mashetani. Kwa hiyo kile kitakachokufanya mtu wa Mungu ujitenge na imani ni kwa sababu ya mafundisho. Kama hautatulia katika mafundisho ya Kristo, utajitenga na imani. Sasa kile kinachopaswa kufanya ni wewe kutambua imani ya kweli ambayo ni mafundisho ya kweli na kutulia hapo. Nimelisema hilo kwa sababu gani? Kuna upepo wa walimu wa uongo, kuna upepo wa mafundisho ya uongo ambayo yanaendelea kuzunguka. Si kwamba eti watu wanaenda kuweka mkutano kule waite watu, wanazunguka katika makanisa yaliyoanzishwa. Hilo ni jambo ambalo halimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kuja, kuna sehemu hapa watu walishajifunza wakakusanyika, sasa unakuja kana kwamba unataka wahubiri. Si uende huko nje uweke speaker uhubiri kule watu wapatikane waweze kuamini. Lakini kwa sababu shetani anahitaji kuwatoa watu katika imani, amekuwa na watumishi ambao kupitia watumishi hao anawatuma katika imani. Wanakuja wanakuambia, unajua imani ya kweli ni hivi, unajua na imani hata huko umewafikia, unajua ubatizo ni kubatiza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza sasa kama ubatizo ni kubatiza kwa jina la Yesu, kuhubiri kwa jina la Yesu na ubiriji, hebu niweke challenge kidogo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:27. Matendo ya Mitume 9 na ule mstari wa 27. Kuna wakati tunapaswa kuchukua Biblia zetu na kusoma na kutafakari, si kusikiliza kila ambacho mtu anasema. Hiyo tutapotea watu wa Mungu, tutapotea asubuhi. Lazima tukubali kuwa Waberoya, tukubali kuwa wasomaji wa maandiko. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 27.
Anasema neno la Mungu linasema, lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu.
Barikiwa. Sawa. Sawa. Asante. Kwa hiyo Barnaba anamleta Paulo na anawaeleza kwamba alimuona Paulo akihubiri kwa ushujaa kwa jina la nani?
La Yesu.
Sasa huwezi kusema Paulo alikuwa anaenda anawaambia watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapana. Ila maandiko yanamaanisha nini? Paulo alikuwa akihubiri kwa mamlaka, alikuwa akihubiri kwa nguvu.
Inayotoka kwa nani?
Kwa Kristo.
Maana Kristo ndiye aliyemtuma kufanyaje?
Kuhubiri,
Kuhubiri. Kwa hiyo hata mtu anapokwenda kubatizwa, anayebatiza anakuwa ametuma na Kristo, ametumwa na Kristo kwenda kufanya nini? Kufanya ubatizo.
kubatiza,
Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba mitume wakabatiza kwa jina la Yesu, mitume walibatiza kwa mamlaka, walibatiza kwa agizo, maana Yesu ndiye aliyewatuma wakafanya nini?
wakabatize.
Sasa eti hiyo watu wanachanganyikiwa na wanafikia hatua ya kuchukuliwa na upepo wa mafundisho. Hapana, watu wa Mungu, tukubali kukaa katika neno la Mungu na kulisoma kwa maombi. Usikubali tu kila fundisho linapokuja wewe tayari umeenda. Hapana, kaa na watu wa imani, kaa nao pamoja, waambie kuna nuru hii imekuja, mnaionaje? Si wewe unatoka tu kana kwamba ulikuwa unaishika peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mtu anakuja anasema unajua iko hivi. Sasa wewe unashangaa tu siku moja hawakuoni. Wanakuuliza uko nje, mimi niliwahama, nyinyi mna mafundisho ya uongo. Hapana, hatuendi hivyo. Unapopata nuru yoyote imekuwa mpya, kaa na wazee wa kanisa. Mzee bwana yeye, ila hii mnaielewaje? Maana mimi nimekutana na mtu akaniambia 1 2 3. Mnaanza kuangalia hii inakaa hivi na ukiona iko sawa unasema amina. Ukiona bado itisha baraza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itisha baraza la dharura. Wazee wa kanisa, mashemasi na watu wengine, jamani tukutane, kuna neno hapa. Mnakaa ili mnalionaje? Katika mawazo mnapata ufafanuzi. Unakimbia kana kwamba unaishika peke yako. Watu wanakuonaga tu unapita hapa tena hata uangalishwa. Kuuliza nini? Unasema nyinyi mnafundisha uongo, niliamua ni waache. Hata sisi huko hatukutoka hivyo. Ukajifunza tu wanaamini Mungu wa uongo, sasa ukashangaa tu shwa. Sasa hivyo utakuwa unakosea. Sasa wale unawaachaje? Si lazima uwaeleze ili wajue kosa lao.
Ndio.
Huwezi kuwakimbia tu hivyo tu, lazima uwaeleze na ifikie hatua uone wamekataa. Hiyo unafanya uamuzi wa kutafuta watu wengine ambao unaweza ukaona wewe ni sahihi. Katika imani si lazima. Bwana Yesu asifiwe. Imani hatulazimishani. Kwa maana leo utaona pale kuna AGT, kuna FPCT, sijui kuna nini. Kwa hiyo kila ambacho sisi FPCT tumeshindana nacho, wanaabudu siku ya kwanza ya juma, si Mungu aliyoagiza, si ndio? Wenda wewe unaweza ukaona ifurahia hiyo. Hakuna mtu akukushika sasa ni humu humu, Mungu anataka uabudu siku ya Sabato, hakuna kutoka. Ukitaka tu kule wewe unafanyaje? Hebu tusome andiko moja alafu tuingie kwenye somo. Katika kitabu cha Yohana 6. Yohana 6 nataka tuanzie mstari wa 66.
Yohana 6
Mstari wa 66.
6:66 nasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma.
Barikiwa. Kidogo nataka tufike wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo unawakumbusha ndugu zetu. Kama umefika unaambia waseme amina.
Mmefika jamani? Amen. Yohana 6 fungu la 66.
Barikiwa.
Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Anasemaje?
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Asante. Tunaona Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wengi, kwa sababu ya maneno ya Yesu aliyokuwa anazungumza, tunaambiwa wengi walirudi wapi?
Nyuma.
Kuna wakati hapa mtu ataambiwa, unajua Sabato, Mungu anaagiza ya kwamba siku ya Sabato hatupaswi kufanya biashara, si ndio? Maandiko yanaelekeza, tutajifunza tu kwa wale walioamini. Siku ya Sabato ni siku ya kumwabudu Mungu. Unafunga kaduka kako, jioni jua linapozama unafanyaje?
Unakafungua.
Unafunga. Alafu utakuja kufungua jioni jua tena itakapofanyaje? Itakapozama. Mwingine anasema hiyo imani sasa hiyo ni ngumu. Ndivyo na Yesu alivyokuwa. Wengi kwa sababu ya maneno yake wakawa wanarejea wapi? Nyuma. Sasa ikafikia tu anawaangalia wale waliobaki. Si anawauliza kwamba akawa anawaambia jamani msiende. Anaweza na nyinyi mnataka kwenda? Kiasi kwamba kama yupo aseme tu ndio, aseme fanyeje? Kwa hiyo kuna wakati hatupaswi kubembelezana katika ni kuuliza tu jamani, na wewe unataka kwenda? Lakini tunaona Petro anasema jamani, sasa niende kwa nani wakati wewe unayo maneno ya uzima? Kwa hiyo kuna wakati tunapaswa tuangalie maneno ya uzima ndiyo tufanye tuwe na umoja katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Si mapungufu. Mwingine anga unajua mzee wa kanisa nilimwona amefanya moja mbili tatu, sasa mimi hiyo imani hamna. Si yule ni mwanadamu ana mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapungufu yake yasikufanye wewe iwe ni chanzo cha kutoka katika imani.
Ukiona mtu anajitenga kwa sababu ya mapungufu ya mtu, huyo haelewi. Maana sisi sote tulioitwa hapa, kwani watakatifu watu wa Mungu?
Wabovu.
Tumeitwa tukiwa si watakatifu, ila tumeitwa tuje tutengenezwe.
Amen.
Hatimaye ifikie hatua tabia zetu, nikimuona Mama Kwishima ninamuona Yesu, akiniona mimi anamuona Yesu. Hiyo ndiyo hatua tunayotakiwa tufikie. Na Paulo alisema hivi katika Wakorinto. Sasa mnivumilie tu watu wa Mungu, maana nayo pia ni mafundisho. Korinto wa kwanza 5 tuanzie mstari wa 16. Paulo alifikia hatua anapomtazama mtu hivi alikuwa amuoni yeye. Hivi nadhani unamsema huyu vibaya kwa sababu gani? Si ukimuona unamuona yeye. Lakini ukiona muona hivi mtu unamuona Kristo, utakubali kumsengenya? Nakuta kanisa limejaa usengenyaji, huyu anasema huyu vibaya, huyu. Ni kwa sababu wakionana hivi wanajiona wao tu. Anatakiwa tufikie hatua unapomwangalia Manase unamuona Yesu pale. Manase akikuona wewe anamuona Yesu, Yesu kwamba hawezi kufanya hivyo. Paulo anasema Wakorinto wa kwanza 5:16.
5:16.
Barikiwa.
Wakorinto wa kwanza 5:16 inaishia 13.
Wakorinto wa pili, samahani, 5:16. Nimesema wa kwanza.
Ndio.
Ni wa pili. Wakorinto wa pili 5 na ule mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema.
Barikiwa.
Korinto mmefika jamani? Amina. 16 nasema. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili.
Yaani Paulo alifikia hatua na wote. Paulo alipokuwa akimuona Kefa, hamuoni Kefa. Anasema hata sasa imekuwa
sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote Kwa jinsi ya mwili.
tangu sasa kwa jinsi ya nini? Maana ukimwangalia mtu kwa jinsi ya mwili hamnapo jema. Hakuna jema utakaloliona. Tutaishia kugombana tu. Kile kinachotufanya sisi tutengane katika imani si madhaifu ya mtu. Kinachotufanya tutengane katika imani ni kwa sababu ya mafundisho.
Amen.
Hivi unadhani mkiwa mnajifunza uongo hapa kuna siku mtakuja mfikie hatua ya ujuzi wa kweli?
Mtapigana tu.
Lakini kama mnajifundisha mafundisho ya kweli alafu nyinyi mna tabia mbaya, ipo siku yale mafundisho yatawajenga.
Amen.
Kwa maana Yesu kwenye Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo mnapokuwa mnajifunza neno la kweli, kadri mnavyozidi kujifunza, hatimaye siku moja linawatakasa. Lakini mkiwa mnajifunza uongo, anasema hivi, acha tusome katika kitabu cha Timotheo. Ni kuonesha wale wanaojifunza uongo, shida ambayo itakuwepo ni hii. Timotheo wa kwanza 3, wa pili, samahani, Timotheo wa pili 3 mstari wa 7. Waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wa 7.
7 anasema, Mmefika jamani?
Barikiwa.
Amina. 3:7 Timotheo anasema, Wakijifunza siku zote.
Anasemaje? Kumbe watakuwa wakijifunza siku zote,
ila wasiweze kabisa Kufikia ujuzi wa kweli.
kufanyaje? Kwa hiyo mkiwa mnajifunza uongo siku zote mtakuwa mnajifunza, lakini siku mfikie ujuzi wa kweli itakuwa haipo.
Amen.
Ndio maana tunahitajika tujifunze mafundisho ya kweli ya Kristo tukiwa na tabia zetu hizi mbaya, maana tumeitwa tukiwa hivyo. Kadri tunavyozidi kujifunza siku zote tutafikia kujua kweli, lakini kama tutajifunza uongo, hakuna siku badiliko litatokea katika mioyo ya watu. Kwa hiyo tuvumiliane watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ameitwa akiwa ni mkali kidogo tu amekasirika. Kwa hiyo sio kasema kuanzia leo mimi naacha, mko wakali mno humu. Si Yesu amemuita akiwa hivyo. Kile kitendo ambacho ni kibaya ni yule ndugu kuendelea kubaki kuwa Hiyo ndiyo mbaya.
hivyo hivyo.
Lakini kuitwa ukiwa ni mzinzi ukaja, kitendo kibaya ni kubaki kuendelea kuwa mzinzi, kukataa kufuata kile ambacho Kristo anafanyaje? Anakisema. Hiyo ndiyo mbaya. Mtu hawezi akaamini leo hiyo hiyo mnataka tu awe kama nyinyi. Kuna hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hatua katika Ukristo tunakulia. Tunaukulia wokovu. Hauwezi ukaenda tu siku moja ukakua. Mtu anakuja anashangaa huyu anajua kusoma Biblia vizuri, naye ndio anaanza kuwa anafunua. Si unaanza kusema wewe unafunua hivi.
Taratibu, naye hatimaye siku moja anafikia hatua hiyo hiyo, hatimaye siku moja mnafikia hatua kabisa ya kuishi katika maisha ya Ukristo ambayo Kristo anahitaji. Kwa hiyo niwatie moyo watu wa Mungu kwa sababu kuna jambo ambalo ni muhimu tulizungumze.
Amen.
Wacha tu kwa hiyo mimi niishie hapo, na imani kila mmoja anaweza kama mbarikiwa katika maneno hayo.
Amen. Amina.
Basi leo nahitaji tujifunze somo moja ambalo litatuhusu sote, litawahusu wale ambao wameingia katika imani, lakini pia litawahusu wale waliokutwa katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina somo hili ambalo nataka tujifunze, tulitafakari kwa pamoja. Ni somo linalohusu kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Nataka tujifunze upande wa wale waliotangulia katika imani, maana yake wale waliokubali kuamini na kuzaliwa mara ya pili, na wale wanaokwenda kuchukua hatua ya kwenda kuzaliwa mara ya pili, waweze kutambua kwa nini kuna haja ya kuzaliwa mara ya pili. Tunapozungumzia kuzaliwa mara ya pili, maana yake kuna kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya kwanza.
Maana yake lazima kuwe na kuzaliwa mara ya kwanza. Kuzaliwa mara ya kwanza, tumezaliwa katika mwili. Mama yako akabeba ujauzito, muda ukafika akakuzaa. Hiyo inaitwa kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya kwanza.
Kuzaliwa mara ya kwanza. Na tunapozaliwa mara ya kwanza, tunazaliwa tukiwa katika hali ya uovu. Tunazaliwa tukiwa katika hali ya nini? Ya uovu.
Ya uovu.
Ndio maana unaona katoto wako kadogo, si mnakaona kanakonyonyeshwa.
Ndio.
Kwani kakifikisha miaka 10, kuna siku mama yake alikaa akaambia hivi, ukitaka kutukana wewe unasema nyoko, unasema shenzi. Mtu akikutuma wewe unasema hivi sitaki. Kuna siku alikaa akasema hivyo.
Hapana.
Lakini kwa sababu kamezaliwa na huo uovu, kanasubiri tu kakikua tu tayari mnaanza kuuona. Shangaa kanatukana, mama akasema nani amekufundisha? Ni kwa sababu hiyo hali iko ndani ya nini?
Ya.
Yake, ndani yake kamezaliwa kakiwa hivyo. Sasa hivi kaone tu hapo kametulia, ni kwa sababu akajui tu. Muda utafika tutasikia kanaanza hizo kazi. Sasa katika hali ya kuzaliwa mara ya kwanza, wanadamu tunazaliwa katika hali ya dhambi.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Adamu ambaye ni baba yetu na Hawa ambaye ni mama yetu walituzaa katika hali ya uovu. Zaburi ya 51. Katika kitabu cha Zaburi ya 51, acha tufike watu wa Mungu. Zaburi 51, nataka tusome kuanzia mstari wa 5. Kitabu cha Zaburi 51 na ule mstari wa 5.
Nimefika.
Tufike pamoja watu wa Mungu, hatuna haraka, hatuna haraka kabisa. Lengo na makusudi tuelewe. Najua tumeletwa katika shule tusome. Kuna mzee mmoja nilikuwa nampenda, alikuwa anasema ya kwamba, alikuwa anatumia kauli ya kwamba ada imeshalipiwa. Kazi yetu ni kufanyaje? Hakuna siku ambayo utakuja hapa uambiwe karo imeisha, rudi kamwambie mzazi wako. Yesu alilipa. Sasa kazi imebaki kwako kusoma. Zaburi ya 51:5.
Anasema, tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Barikiwa. Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema ya kwamba aliumbwa katika hali ya nini? Ya uovu.
Ya uovu.
Ni kwa sababu gani? Mama yake alichukua mimba akiwa hatiani. Alichukua mimba akiwa hatiani. Kwa hiyo Adamu na Hawa ndio wazazi wa kwanza. Kwa hiyo wote tunaoona kuanzia leo tunatoa mfano kutoka kule. Kwa hiyo dhambi iliyotendwa na wao ni dhambi ambayo inawatawala watu wote katika ulimwengu. Kwa hiyo hata katoto kanapozaliwa kanasubiri kafikia hatua tu. Hamjanielewa bado, mpaka tusome tuone ni kweli. Najua kuna watu wanasema sasa huyu Adamu hiyo dhambi yao sisi inatuhusuje? Sikiliza vizuri. Na ndio maana kuna haja ya kuzaliwa mara ya pili katika kitabu cha Warumi. Nataka tusome katika kitabu cha Warumi 5. Katika kitabu cha Warumi 5 nataka tusome kuanzia mstari Warumi 5 mstari wa 17.
Warumi 5 na ule mstari wa 17.
Tumefika. Amina jamani. 5:17 Warumi anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja
Anasemaje? Tunaambiwa kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja,
mauti ilitawala kwa sababu ya yule mtu mmoja,
tunaambiwa mauti ilitawala kwa sababu ya mtu yule mmoja.
zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
Aha. Ndiyo. Endelea tu. Aha.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Amina. Endelea tu 19.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja
Sikiliza hiyo. Tunaambiwa kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja.
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Kumbe kukosa kwa mtu mmoja, watu wengine wengi na wao kaingizwa katika hali ya kuwa wenye nini?
Dhambi.
Kwa hiyo ndio maana mtunga Zaburi 51:5 akatuambia kwamba aliumbwa akiwa katika hali ya nini? Ya uovu. Sasa mnisikilize vizuri. Kwa hiyo hali ambayo tumezaliwa nazo hatuwezi kuingia mbinguni tukiwa hivyo. Ndio maana kunahitajika kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Ndio maana Yesu anasema hivi katika kitabu cha Yohana 5, nataka tuanzie mstari wa kwanza. Kwa nini kuna haja ya kuzaliwa mara ya pili? Hiyo ndio ambayo nataka tuzungumzie. Kwa nini ni lazima, sio ombi, lazima. Yohana 3 anzia mstari wa kwanza.
3:5
3. Yohana 3 kuanzia fungu la kwanza. Nataka tuone kwa nini ni lazima kuzaliwa mara ya pili. Alafu tutaeleza kuzaliwa mara ya pili ni nini, maana kuna wageni ambao hawajatambua. Mtu anadhani kuzaliwa mara ya pili sasa atarudi tena tumboni aje? Hapana, taelewa vizuri. Yohana 3 anza mstari wa kwanza.
anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Anasemaje? Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, ni hapo mtumishi, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu aweza kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Endelea tu.
Yesu akajibu akamwambia,
Sikiliza hiyo point. Yesu akajibu akamwambia.
amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Subiri. Kwa hiyo kumbe tumeona kuzaliwa mara ya kwanza, tunazaliwa katika hali ya nini? Ya uovu, hali ya dhambi. Na ndio maana Yesu anakuja anawaambia wanadamu, akiniambia mimi na wewe kwamba tusipokubali kuzaliwa mara ya pili, hakuna mtu atakayeona uzima wa nini?
Wa milele.
Hayupo. Kwa sababu uzazi wa awamu ya kwanza ni uzazi wa uovu. Kunahitajika uzazi wa awamu ya pili, kuzaliwa mara ya pili, ndio kitakachotufanya tupate uzima wa milele. Teremka na andiko, anasemaje?
4 anasema, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni kwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Asante. Kwa hiyo Nikodemo akauliza, sasa yaani inawezekanaje mimi nilishakuwa mzee hivi alafu niingie tena tumboni kwa mama yangu alafu nizaliwe tena? Yesu akamwambia hapana, si hivyo. Tunapozungumzia kuzaliwa mara ya pili, lazima ukubali kuzaliwa kwa maji na kwa Roho.
na kwa Roho.
Sasa hapa ndio nataka niongee na watu wote. Kuna wale waliozaliwa kwa maji tu. Tunapozungumza kuzaliwa kwa maji tu, maana yake ni kwamba bado una tabia zile zile za uovu wakati umezaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Wewe umezaliwa kwa maji tu, ulienda kuoga kule wakakutumbukiza wakakutoamo, alafu uko vile vile. Hujazaliwa kwa Roho, umezaliwa kwa maji. Na kuna wale ambao hawajazaliwa hata kwa maji, wanapaswa wazaliwe kwa maji, wazaliwe tena kwa nini? Kwa Roho. Yaani maana yake tusiende tukawadumbukiza mle kwenye maji hivi alafu tukawatoa wako vile vile. Hapana, inapaswa wadumbukizwe katika maji, alafu wakitolewa watolewe katika upya na uzima.
Na sisi ambao tulikwisha kubatizwa tukadumbukizwa katika maji, lakini bado tunaona tabia zetu ni za uzazi wa kwanza, tunapaswa kuomba tuzaliwe mara ya pili kwa Roho katika nini? Katika tabia. Kwa hiyo umuhimu wa kuzaliwa kwa Roho na kwa maji ni kumfanya mtu anayeamini aweze kutoka katika uzazi wa kwanza na kuingia katika uzazi mpya. Maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ni roho.
Hebu soma mstari wa 6 hapo hapo, Yohana 3:6.
Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Barikiwa. Alafu kwa hiyo ni uzazi, ni nzao mbili tofauti.
Tofauti.
Aliyezaliwa kwa mwili kama mimi hivi na mama yangu na baba yangu, nikazaliwa, ninahitaji tena nizaliwe mara ya pili kwa Roho. Na nikizaliwa mara ya pili kwa Roho, lazima niwe tofauti na nilivyozaliwa mara ya kwanza kwa mwili. Si kwamba nitarefuka tena zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwamba nitakuwa mfupi zaidi ya hapo, lakini katika tabia ya rohoni nitakuwa mtu mwingine kabisa. Imani, kuna watu wana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuambia, yaani zamani wewe ukuwa hivyo kabisa. Kwani anamaanisha kwamba umekuwa mweupe mno? Akikwambia, yaani zamani wewe ukuwaga hivyo, tangu umeamini, yaani tunaona wewe ni mwingine kabisa. Kwani anamaanisha kwamba ulibadilika? Maana yake ni kwamba vile ulivyokuwa ukitenda zamani, ameona ni vitu viwili. Labda ulikuwa mlevi na unakunywa pombe na leo unaanguka.
Tofauti.
Sasa anaona tangu umeamini ulevi umeisha. Lazima aseme wewe sio yule wa zamani. Si kwamba anasema ulibadilikaga. Tabia ile uliyokuwa nayo mwanzo imekuwa tabia mpya. Kwa hiyo wewe na yule wa mwanzo mmekuwa watu wawili
Tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mara ya pili kwa maji na ukasema ulizaliwa kwa Roho, lakini bado tabia yako ni ile ya uzazi wa kwanza, unajidanganya. Unajua wale watu wanadhani akibatizwa tu hivi tayari sasa yani anaanza kujiita mtakatifu. Hapana, tuna hatua. Unapozaliwa tu hivi kwa maji, hakikisha unatafuta ubatizo wa kuzaliwa tena kwa pili kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuangalie kwa nini kunahitajika mimi nizaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Kwa nini unahitajika wewe uzaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho? Ni kwa sababu hii. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 2 na ule mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza 2 na lile fungu la 14. Kwa nini uzaliwe mara ya pili? Sababu ni nini? Kama wafika mtu wa Mungu unaweza kusoma.
Amina.
Barikiwa.
Neno la Mungu linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna haja ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu tukizaliwa mara ya kwanza kwa kimwili pasipo kuzaliwa mara ya pili kwa Roho, anasema mwanadamu basi, mwanadamu wa tabia ya asili, yani yule mwanadamu wa tabia ya kuzaliwa mara ya kwanza anaitwa mwanadamu wa asili, na mwanadamu wa kuzaliwa katika tabia ya pili anaitwa mwanadamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu ukimwamini Kristo kama ndugu zetu waliofanya, wakimwamini Kristo wakabatizwa hivi, wanakuwa wanadamu wa tabia ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu ambaye anakuwa hajabatizwa anakuwa mwanadamu wa tabia ya asili, tabia ya kuzaliwa. Sasa Paulo anasema hivi, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo ukiwa mwanadamu wa tabia ya asili, mwanadamu wa uzazi wa kwanza, hauwezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu.
Yaani Mungu kila atakachokisema kwako hautaweza kukikubali. Kwako kitakuwa ni upuuzi tu. Maana ya upuuzi utakuwa ukipuuzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiambiwa kwamba kila Jumatano tutakuwa na ibada ya maombi hapa, wala mambo yanayohusu mambo ya Mungu kwako yatakuwa tu ni nini? Ni upuuzi.
Upuuzi.
Kwa sababu wewe bado ni mtu wa mwilini. Wewe bado ni mtu wa tabia ya asili. Unapenda yale mambo, ukiambiwa tu kwamba kuna muziki kule, unafurahi. Mambo yanayohusu ulimwengu ndio yanakuwa ya kwako, lakini mambo yanayohusu uzima wa milele hayatakuwa ya kwako. Kwa sababu gani? Hujakubali kuzaliwa mara ya pili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada hapa watu wanasema ibada tunaanza saa 3, tunakuja saa 5, unakuja saa 4. Ni kwa sababu gani? Mambo ya Mungu kwako ni nini?
Upuuzi.
Hatusiogope tu kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Mungu kwako ni nini?
Upuuzi.
Maana kama ni mambo yanayohusu uzima, takiwa saa 2 ungekuwa hapa. Tunaambizana tu kweli. Haleluya kanisa.
Amen.
Lazima tuambizane ili tuokolewe. Tukija humu tukaanza kuwa unajua. Hakuna mtu atakayepata uzima. Mwambie mtu akikasirika unamuuliza swali gani na wewe unataka kufanyaje?
Kwa
Kwa sababu ameambiwa maneno ya nini? Tusimwambie mtu unataka kuondoka sababu tumemkosea, lazima tumuombe msamaha. Ukimkosea mtu muombe nini?
msamaha.
Usimkosea afu unamuuliza na unataka kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimkosea muombe msamaha. Lakini kwa sababu umemwambia neno la Mungu akachukia, unamuuliza tu na unataka kuondoka. Alafu atarudi anasema yenyewe hapana. Anarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mambo ya Roho wa Mungu, kama bado una uzazi wa kwanza, hujakubali kuzaliwa mara ya pili, kwako yatakuwa ni upuuzi. Ndiposa Yesu anatamani wewe na mimi tuzaliwe mara ya pili, ili yale mambo ya Mungu kupitia Roho wake yanapokuwa anakuja kwetu tunayakubali. Kuna mambo mangapi tunajifunza tukiwa katika imani? Bwana Yesu asifiwe. Tunasomewa kabisa hii Bwana imekaa hivi, lakini unaona kila siku hata hatufuati. Ni kwa sababu gani? Tunapuuzia. Shida ni nini? Tuko katika uzazi wa kwanza, ila tulioga tu. Unajua ukibatizwa ubatizo wa kwanza pasipo ubatizo wa Roho, wewe unakuwa kama mtu aliyeoga. Maana lengo la ubatizo ni kusafisha nia ya ndani. Kutakasa nia ya wapi? Ya ndani. Tuangalie tabia nyingine katika kitabu cha, tusome fungu moja hapa, watu wa Mungu, Warumi 8. Nataka tuwazie mstari Warumi 8, tuanzie mstari wa 5. Tunaangalia kwa nini tuzaliwe mara ya pili. Tumeona jambo la kwanza, sababu ya kufanya tuzaliwe mara ya pili ni kwa sababu uzazi wa kwanza tumezaliwa katika nini? Katika uovu, katika dhambi. Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kwenda wapi?
Mbinguni.
Hawezi kwenda, kwa sababu uzazi wa kwanza hauingiliani na mambo ya mbinguni. Lazima tuzaliwe uzazi wa pili. Tabia nyingine ni hii, Warumi 8 mstari wa 5.
Warumi 8 mstari wa 5.
Barikiwa.
Neno la Mungu linasema, wamefika jamani? Tayari. Anasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Subiri. Kwa hiyo ukiwa bado uko mtu wa mwilini, umezaliwa katika hali ya kwanza, tunaambiwa ya kwamba anasema hivi, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiria mambo ya mwili. Yaani mawazo yako muda mwingi yatakuwa ni kuhusu mambo ya mwili tu. Nitavaa nini? Nitakula. Yaani wewe ukikaa tu unasikia nitakula nini? Oh, unajua hii nitakiwa nijenge nyumba kali. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba nzuri niwe mule. Hujawaza yaani unasikia mtu kani nitakiwa nibadilishe biashara. Yaani natakiwa mtu anapokuja. Yaani hujakaa sawa. Yaani wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni akili yako inakuwa inawaza tu mambo ya nini? Ya mwilini. Usiogope kusema hivyo kama unawazaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa utafute ukombozi. Yaani kukaa kuanzia asubuhi hadi jioni hakuna wazo la Mungu ndani yako, wewe ni wa mwilini tu. Usijitie moyo. Kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe ni kwamba kuna nguo nimeiona nzuri, ila ile nikivaa hujakaa sawa, mbadilisha. Kuna pikipiki Pale nikinunua ile alionayo yule bwana itakuwa inanifaa, ile hujakaa sawa, ninunue kiwanja. Yaani unakuta kuanzia asubuhi hadi jioni mawazo yale ukisema uyaandike Runzewe kwa kalamu tu yanafika mpaka wapi? Kwa sababu wewe ni mtu wa mwilini.
Runzewe.
Na leo watu katika makanisa waambiwi eti mtu akibatizwa tu ambaye tayari wewe mbingu ni yako. Kama utabatizwa alafu mawazo yako, tabia zako zikawa bado ni za mwilini, utapata uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapaswa tunapobatizwa tumuombe Mungu atusaidie atakase fikra zetu. Shetani kazi anayoifanya anahangaikaga na akili. Mambo unayoyapenda ndiyo shetani anayokupitishia mara kwa mara ili mawazo yako yazidi kutekwa huko. Na ndio maana tunatakiwa kuziteka fikra ziweze kumtii nani? Kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea anasema hivi.
Anaendelea kusema hivi,
Amina.
bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Si unaona tofauti? Kwa hiyo wale waliozaliwa kwa mwili mara ya kwanza wanafikiriaga mambo ya mwili tu. Lakini wale watakaozaliwa mara ya pili kwa roho, utakuta na waza, ni kweli kwa jinsi nitaingia mbinguni? Atafakari, nifanye nini nimpendeze Mungu? Atafakari, kwa nini dhambi hii imening'ang'ania? Anaendelea na shughuli zake huku anatafakari, hivi maisha haya nitaishi mpaka lini? Yesu akija atanikuta nimejiandaa. Tunapaswa kuwa watu wa rohoni, watu wa Mungu, tuachane na mambo ya mwilini. Fikra zetu zisiwe huko mno. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi tusifanye kazi. Wengine wafikia hatua sasa nataka awe tu anakaa anasomaga Biblia kuanzia asubuhi. Yaani ni kufunua tu. Sasa hiyo nayo itakuwa ni si nzuri. Tufanye kazi lakini mawazo yetu yakiwaza mambo ya wapi?
Ya rohoni.
Maana mtu wa rohoni huyafikiria mambo ya mbinguni, lakini mtu wa mwilini huyafikiria mambo ya hapa duniani. Tofauti ni huo. Kwa hiyo kama mimi na wewe tumebatizwa, tunapaswa tukae sehemu sasa. Tena tusichukue juisi. Bwana Yesu asifiwe. Ukae kabisa tu hivyo uli, umetulia tu unatafakari. Hivi tangu nimeamini mpaka leo, mimi ni wa mwilini ni wa rohoni? Alafu ukipata jibu kama ni wa mwilini, sugua hayo magoti, anza kumwambia Yesu, mimi nimetambua bado ni wa mwilini, natamani niwe wa rohoni. Maadamu ubatizo wa maji umeshatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Unahangaikia ubatizo wa roho. Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo sisi hatupasi kubaki kuwa watu wa mwilini, na ndio maana Yesu anasema ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa roho hawezi kuingia katika uzima. Maana tumeona uzazi wa kwanza ni uzazi ulio na madhara. Uzazi wa pili ni uzazi unaotufanya tukubalike mbele za Mungu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ndugu zetu waliokubali kumwamini Kristo lazima watimize hatua ya kwanza, na wanapokwenda kubatizwa wabatizwe wakijua ya kwamba mwili ni ishara ya nje, lakini kinachobatizwa ni nia ya wapi?
Amen. Ya rohoni.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:20 tuanzie 21.
3:21.
Waraka wa kwanza wa Petro.
3:21.
Barikiwa.
Neno la Mungu linasema, mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu.
Amina. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Hivi unaelewa maana ya ubatizo? Umeelewa kupitia andiko hilo? Anasema mfano wa mambo hayo. Mambo gani? Ukisoma pale juu ni kuhusiana na habari za Nuhu. Nuhu alibatizwa. Ndio tunaambiwa mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali ni jibu la dhamiri safi mbele za nani? Kwa hiyo kinachobatizwa ni nia ya ndani, lakini dhihirisho linaonekana kwa nje. Unazamishwa. Unapozamishwa hivi, ukazama ndani ya maji kabisa, alafu ukitoka unakuwa umezaliwa upya. Kwa hiyo unapozaliwa upya unasafishwa katika mwili, na hii iko wazi. Kama mtu atakuwa na imani ya kweli ni mgonjwa, Anapokubali kubatizwa akazamishwa, anapona. Naelewaga hiyo?
Ndiyo.
Maana Mungu anatakasa nje na wapi?
Na ndani.
Na ndani. Unaondolewa uchafu wa nje. Kwa unapozamishwa usafishwe nje, unapotoka unasafishwa na ndani. Dhamiri, nia, mawazo mabaya. Maana kile kinachomfanya mwanadamu atende dhambi ni kile kilichomo ndani ya nini? Ya moyo. Ukiona mtu ni mwizi, jua ndani ya moyoni wake ni nani?
Mwizi.
Yaani anapoiba hivi tu anadhihirisha ya kwamba yeye tabia yake ni ya nini?
Ya wizi.
Sasa Mungu anataka ahangaike na hiyo ya ndani, abadilishe nia. Hata katika ibada, ukiona mtu ni mzembe katika ibada, jua hilo liko wapi? Ndani. Sasa Mungu anataka abadilishe kutoka ndani, aamushe nia mpya, uzaliwe mara ya pili kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo jambo ambalo Mungu anahitaji. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuliokwisha kubatizwa ni wakati wetu wa kutafakari. Je, ubatizo niliyofanywa nilioga au nimetakaswa nia ya ndani? Na kama unatambua ya kwamba nia yako ya ndani bado haijatakaswa, Yesu yupo tayari kutakasa. Mwambie tu Yesu, nitakase nia ya ndani. Maana tunaambiwa damu yake, kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 14. Waebrania 9 na ule mstari wa 14. 9:14, kitabu ni cha Waebrania.
9:14 Ibrania.
Barikiwa.
Neno la Mungu linasema, basi si zaidi damu yake Kristo,
Nasemaje? Basi si zaidi damu yake Kristo,
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
ndiyo, Kwa hiyo kumbe damu ya Kristo ndiyo inayofanya kazi ya kusafisha dhamiri, matendo mafu, ili watu tumpelekee ibada Mungu yenye kumpendeza. Ndiposa Yesu akakubali kufa msalabani, na wale wanaomwamini ambao walikuwa katika uzazi wa kwanza wakubali kuzaliwa mara ya pili, wabatizwe. Unapobatizwa katika maji, kimwili ni maji, lakini kiroho ni katika damu ya Kristo, ili unapotoka damu ikutakase dhamiri, ikutakase mawazo, ikutakase nia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunapokubali kubatizwa, tukubali kujitoa kwa Kristo. Na mtu asipokubali kubatizwa, huenda kuna watu humo hawajawahi kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta kuna watu tunao tu tunasafiri, sijajua, lakini na imani watu wamebatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama upo unaendelea kusafiri, hebu kaa utafakari, uangalie. Kama sitabatiza uzima wa milele, hapana, nikifa kesho. Na umepata neema, unajua hii ni neema. Mungu anapoendelea kutuvumilia ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema hiyo, huwezi jua. Maana kama ulipokea ujumbe na bado hujabatizwa, maana yake bado hujakubali kuamini. Na kama bado hujakubali kuamini, amesema hakuna mtu atakayeingia katika uzima asipozaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Kwa maji na kwa nini?
Na kwa Roho.
Na kwa Roho. Watu wa Mungu, nipende kuwasihi na wale ambao wametutembelea siku ya leo, kama ulikuwa na nia ya kutokubatizwa au kuahirisha na ukasema moyoni mwako umeamini, msome kitabu cha Marko 16:15. Marko 16 na ule mstari wa 15. 16:15, kitabu cha Marko.
16:15, kitabu cha Marko.
Barikiwa.
16
Anasemaje?
Anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili Kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini Asiyeamini atahukumiwa.
Alafu atafanyaje? Kwa hiyo ukisema mimi nimeamini, sharti ufanyeje?
Ubatizwe, Utaokolewa.
Alafu ndio utafanyaje? Lakini kama hujaamini, maana yake hutafanyaje?
Hutabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zetu waliotutembelea, nipende kuwasihi kwa huruma zake Mungu, tukubali kuitoa mioyo yetu, miili yetu, tubatizwe. Hatujui maisha yetu yatafika wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenda neema hii tu Mungu amekubali kukupatia leo ili kupitia ujumbe huo uweze kuamini na kuyatoa maisha yako. Na kwa wale ambao tulikuwa bado tuna ubatizo wa maji, hatujapata ubatizo wa Roho, ni kwa sababu tulikuwa hatujakubali. Unajua kuna mtu anaweza kukubali kubatizwa kwa mwili tu, ila moyoni anakuambia ila mimi bado kale kazambi na kale bado vina vitaka. Kwa hiyo bado ubatizo wa Roho utafanyika, lakini kitendo cha kukubali kuichukia dhambi ukaamua kubatizwa kwa mwili na kwa Roho, Mungu atakupatia nguvu ya kuishinda na utajazwa Roho Mtakatifu. Mungu anawapatia Roho Mtakatifu wale wanaomtii. Tunaelewa hiyo?
Amen.
Matendo ya Mitume 5. Matendo ya Mitume 5, nataka tusome kuanzia mstari wa 32. Matendo ya Mitume 5 fungu la 32. Tunapoelekea mwisho mwisho, watu wa Mungu. Matendo ya Mitume 5 Barikiwa.
32. Neno la Mungu linasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya,
Anasemaje? Na sisi tu mashahidi wa mambo hayo,
pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu wanapewa wote wanaofanyaje?
Wanamtii.
Wanaomtii. Kwa hiyo kitendo cha kukubali kumtii Mungu kwamba kwa kweli mimi nimekubali kuacha dhambi, umetii. Sasa Mungu atakupatia Roho Mtakatifu ili kupitia Roho huyo akutakase nia ya ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kubatizwa watu wa Mungu ni wasii. Asiwepo mtu aliyepanga kuahirisha kukosa neema hii. Lakini pia ni wasii, unapokwenda kuzamishwa ndani ya maji, mwambie Yesu moyoni kwamba Yesu, nimekubali kukufuata na nimetambua ya kwamba ubatizo ni njia ya kuzaliwa mara ya pili, maana ni njia inayonifanya nifutiwe dhambi. Hivi tunajua kubatizwa ni kufutiwa dhambi zote za nyuma. Unajuaga hiyo? Ulikuwa umezini huko, ulikuwa mwizi. Unapobatizwa tu hivi unafanyika kuwa kiumbe kipya. Dhambi za kule nyuma zote zinafanyaje?
Zinasahaulika.
Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 22 mstari wa 16. Ubatizo ni kitendo cha kufutiwa dhambi. Kwa hiyo usipokubali kubatizwa, mtu wa Mungu, ni sawa na kusema ya kwamba Yesu akufa kwa ajili ya dhambi zako. Maana ubatizo ni ishara au ni mfano wa kufa na kufufuka kwa Kristo. Tutakuja kuiona hiyo tunapoelekea mwisho. Matendo ya Mitume 22:16.
Neno la Mungu linasema, basi sasa unakawia nini?
Barikiwa. Basi sasa unakawilia nini?
Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukilitia jina lake.
Ukafanyeje? Kwa hiyo kumbe kubatizwa ni kuoshwa nini?
Dhambi.
Dhambi. Na unapobatizwa ukaoshwa dhambi, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanafanyaje? Yanapita, yote yanakuwa mapya, unaanza upya. Kwa nini usiwe na mianzo mipya, watu wa Mungu? Kubali kuwa na mianzo mipya. Kubali kuondoka katika mwanzo wa zamani, uanze mwanzo mpya, ukilitia jina la nani?
La Bwana.
La Bwana. Kubali, usikawie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikawie watu wa Mungu. Maadamu tumeona ubatizo ni kuoshwa dhambi. Utakaa na dhambi mpaka lini? Huu sio muda wa kukaa na dhambi. Kuna mtu aliyekubali kuzichukua dhambi, na kwa njia ya ubatizo tunampatia. Kuna kitu niwaambie ambacho hamkijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaulize swali kidogo. Hivyo unajua kwa nini katika ubatizo wa Yohana Yesu alikuwa ni wangapi kubatizwa? Nataka niwaoneshe kitu kidogo hapa muweze kuona. Nataka niwaoneshe hapa kitu ili mjue. Kuna wakati tunatakiwa tusome maandiko tunatafakari. Nimeuliza swali, Yesu alikuwa ni wangapi kubatiza?
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Sasa tusome kitabu cha Luka 3 kuanzia mstari wa 21. Nikuoneshe, unajua tunapoenda kubatizwa mule, mimi ninapobatiza au mtumishi Manase anapokubatiza, si yeye anayekubatiza, ni Kristo anayekubatiza. Tutaona Luka 3:21.
Luka 3
21.
Luka 3:21
Barikiwa.
anasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Anasemaje? Ehe. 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 Kwa hiyo watu wote walipokwisha kubatizwa, uzinzi amebatizwa kaacha uzinzi mule ndani, mwizi amebatizwa kaacha wizi, aliyekuwa anaabudu sanamu kaacha mule. Yesu na yeye ndiye anafanyaje?
Anabatizwa
Anabatizwa, anaenda kuchukua uovu ule wote. Kwa hiyo unapobatizwa ndani ya maji unaacha dhambi mule. Alafu Yesu aliyekubali kufa msalabani kwa ajili yako anazichukua. Alafu unafanyika kuwa kiumbe kipya kama hukuwahi kutenda dhambi kabisa. Maana Mungu ameahidi kwamba atasamehe dhambi zote wala hatazikumbuka tena.
tena.
Wezi maadamu umekubali. Kwa hiyo ni wasihi watu wa Mungu, mchana wa leo tunapokwenda kufikia hitimisho la ibada hii, nimalizie fungu la mwisho alafu tuweze kufikia hitimisho. Warumi 6, nataka tuanzie mstari wa kwanza kabisa ikae vizuri, alafu tutasoma mpaka mstari ambapo tutaenda tutalukaluka ili tuweze kuelewa. Ni mengi ambayo tungeweza kuzungumza, lakini pia kwa machache haya, na imani sisi ni watu wenye akili timamu, ndiposa tumekubali kuamini. Kwa hiyo kitendo hicho hata kwa machache tu yanaweza kututafakarisha na kuchukua maamuzi. Soma kama umefika Warumi 6 anza mstari wa kwanza.
Anasema, tuseme nini basi?
Anasemaje? Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Ndiyo.
Hasha!
Ndiyo.
Sisi tulioifia dhambi hatutaishije tena katika dhambi?
Ehe. Endelea tu.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa ajili ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Sikiliza sasa. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba ubatizo ni kitendo cha kufa na kufufuka pamoja na nani?
5. Na Kristo.
Ehe, yani unapobatizwa mbingu inakuhesabu mtu uliyekubali kufa. Alafu unapotoka mbingu inakuhesabu kama mtu aliyefufuliwa upya. Alafu anaendelea anasema ya kwamba mstari wa 5, ndiyo,
Anasema, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili
ndiyo, 6. Sikiliza, tunapokwenda mwisho, ukijua wewe uliyekwisha kubatizwa na unayekwenda kubatizwa, nikijua mimi niliyekwisha kubatizwa, nikijua neno hili ya kuwa ndiyo,
ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
ndiyo, tusifanyeje? Kwa hiyo kitendo cha kubatizwa, Mungu anahitaji mwili hii ya dhambi ibadilishwe ili tusitumikie dhambi tena.
Tena.
Ndiyo tendo la ubatizo. Yesu alikufa akafufuka. Ukimwamini Yesu ukabatizwa, unakufa ndani ya maji, unafufuka. Na Yesu alipokufa, watu wa Mungu, alikufa tena?
Hapana, hapana.
Atakufa tena? Ndivyo mtu atakapozaliwa mara ya pili, anapokuwa amezaliwa, anatakiwa aishi katika upya wa uzima, siendelee kurudi katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni wasi watu wa Mungu, wale wote ambao Mungu amekusudia waokolewe, maana hakuna mtu aliyewafunga kamba akawavuta, lakini kamba za pendo la Kristo zimeweza kuwafunga. Mtu wa Mungu, uje uniimbie yako kajimbo kidogo, tunapokuwa tukiita wito kwa wale ambao wanakwenda kubatizwa. Kamba za pendo, uje uimbe yako kanyimbo, ili tukiwa tunaita wito wa wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Na kama kuna mtu anawiwa alikuwa hajabatizwa katika imani, Lakini amemiwa ndani na kutambua kwamba lazima nikubali kuzaliwa mara ya pili, lazima nikubali kuoshwa na kufutiwa dhambi. Naweza ukapiga hatua tu na wewe pia tukajiunga pamoja na wale ambao walisikia ujumbe katika mikutano iliyokuwa inaendelea, na wao wakasema ya kwamba na mimi pia nimekubali, na wao pia waweze kukubali, ili sote kwa pamoja tuweze kupokea ubatizo wa maji na tuweze kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Karibu mtu wa Mungu kwa ajili ya wimbo.
Hakika nimemtumaini Mungu wangu,
Kwa hiyo nipende kualika watu wa Mungu wale ambao wako tayari kuzaliwa mara ya pili, kusema ya kwamba mimi nimesikia, ninatamani nifutiwe dhambi, nianze upya.
sitarudi nyuma.
Na njia ya mimi kufutiwa dhambi ni kufanya ubatizo, nibatizwe, nizamishwe ndani ya maji, niache dhambi, nianze katika upya.
Kamba za pendo na kweli yako
Niwalike, unaweza ukasimama ukapita mbele, mtu wa Mungu, ili tuweze kuomba pamoja.
zanishinda mimi tangu
Tusiogope watu wa Mungu, tusiogope. Nia kama iko, kukubaliwa kupo. Unaweza ukapita mbele ili tuweze kuomba, watu wa Mungu.
nilipokutana nawe, ukanifundisha uzima wa milele, nikujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, nimjue Yesu Kristo mwana
Mtumishi wa Mungu Manase, unaweza ukawapokea watu hao kwa mikono. Kama kuna mtu mwingine ambaye anawiwa, usiogope mtu wa Mungu. Na si lazima, ili nalo lazima tulieleze. Si kwamba ni lazima, kwamba lazima ni lazima iwe kwako, si mtu akulazimishe. Wewe mwenyewe ukubali kwa nia. Ndio maana tunaona watu wengi wanabatizwa alafu wanarudi nyuma. Ni kwa sababu gani? Wenda walishawishiwa. Haipaswi ushawishiwe, inapaswa ukubali mwenyewe, ili utakapobatizwa itakufanya udumu katika imani.
Mungu mmoja, Baba wa yote, anakaa nasi kwa Roho yake, Baba wa Bwana wetu Yesu, mwana wa Mungu. Mwanzo Mungu kaumba vyote kwa yeye. Moyo wangu uliyeyuka kujizuia na ukweli ni kwa shingo.
Kama kuna mtu mwingine, usiogope watu wa Mungu. Kama kuna mtu unawiwa na wewe unasema kweli, na mimi nataka nizaliwe mara ya pili, maana tumeona uzazi wa kwanza, hakuna mtu atakayeingia mbinguni akiwa na uzazi huo.
Hakika nimemtumaini ya Mungu wangu,
Lazima uzaliwe mara ya pili. Mtumishi wa Mungu anapokwenda kuhitimisha kwa nyimbo, tuweze kuona ili tuweze kuomba pamoja.
sitarudi nyuma. Kamba za pendo na kweli yako zanishinda mimi.
Amina, amina watu wa Mungu. Basi niwaombe tuweze kupiga magoti tuombe. Basi tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda na umekubali siku ya leo Sabato takatifu tuweze kutambua jambo hili katika mioyo yetu. Ni kweli wengi tumekuamini kwa muda mrefu, tukakubali kubatizwa katika mauti ya mwanao Yesu Kristo, tukakubali kuzaliwa mara ya pili, lakini tumejifunza na kutambua bado mioyo yetu imetanga mbali na wewe. Tunaomba utuoshe na ututakase kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo. Utupatie Roho wako Mtakatifu aendelee kukaa ndani yetu akituongoza, akitutakasa na kutusafisha ili tuweze kuyafanya mapenzi yako. Lakini zaidi ya yote, kuna watoto wako ambao wamekubali siku ya leo, wamesema hakika lazima wazaliwe mara ya pili kwa maji, lakini kwa Roho. Bwana, wabatize, wajaze Roho wako Mtakatifu. Watie nguvu katika maisha yao ya kila siku, watie nguvu katika maisha ya imani. Naamini ya kwamba Baba upo tayari kuwatakasa. Neema yako izidi kuwa pamoja nao. Waoshe ndani na nje, watakase nia zao, dhambi zikakome katika maisha yao ya kila siku, Ili mwanao Yesu Kristo atakapokuja wawe miongoni mwa wale watakaopata uzima wa milele. Asante kwa sababu umesikia maombi hayo. Zaidi ya yote, kuna ndugu ambao bado hawajakubali kujitoa, ni kwa sababu ya tafakari katika mioyo yao. Bwana wasaidie siku moja na wao wakakubali kuyatoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Asante kwa sababu utatenda, utakuwa pamoja nasi. Neema yako iendelee kutuvuta na kutusogeza karibu ili tuweze kuoshwa na kutakaswa. Asante kwa sababu wewe ni mwema, utakuwa pamoja nasi. Tumeomba kwa imani ni kupitia jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Barikiwa, barikiwa, barikiwa sana. Mungu akubariki. Basi mnaweza mkarudi kukaa, watu wa Mungu. Na hapa mimi nitakuwa nimefikia mwisho. Sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa katika kanisa hili, ni mwenyeji wetu. Nimkaribishe kwa ajili ya utaratibu wa kile ambacho kinafuatia baada ya hapa. Basi mtu wa Mungu, karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko tunataka kitu kidogo kwa sababu tuko tumepanga kwamba baada ya huduma hii ya